Bwana Yesu asifiwe. Somo letu sasa linasema sisi ni watumwa. Tunapata andiko hili katika kitabu cha waraka wa Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza. Biblia inasema, Simoni Petro mtumwa na mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi yenye thamani katika hali ya Mungu wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, sisi ni watumwa. Watumwa wa nani? Watumwa wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nilipopata kichwa cha somo hili kwamba sisi ni watumwa, nikakumbuka hata katika Agano la Kale Mungu wetu ametupa mafundisho mengi ya kujifunza, kwa sababu Waisraeli tangu zamani waliruhusiwa kuwa na watumwa, waliruhusiwa kuwa na watumwa. Na kwa kweli siku zote mtumwa hufanya mapenzi ya bwana wake. Mtumwa huwa hana maamuzi zaidi ya mapenzi ya bwana wake. Sasa kama kweli sisi ni watumwa, kama mtumishi wa Mungu huyo anamtaja kama ni mtumwa, hii ina maana kwamba tunapaswa tufanye mapenzi ya Bwana wetu. Lakini Bwana wetu nani? Bwana wetu Yesu Kristo. Kile anachokitaka ndicho tukifanye, lakini kama hatukifanya maana yake tumekengeuka, kwa sababu mtumwa hana amri. Hebu tuangalie katika Wakorintho wa kwanza sura 6 mstari wa 19b. Anasema wala ninyi si mali yenu wenyewe. Labda tusome mstari mzima, labda taeleweka vizuri zaidi. Biblia inasema hivi: au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Haleluya. Naona hapa imeeleweka vizuri. Sisi si mali yetu wenyewe kwa sababu tulinunuliwa kwa thamani, na kila mmoja anajua Yesu Kristo alibidi aende Kalvari. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo yeye ametununua. Oh, unajua kwa kuwa tumenunuliwa kwa thamani, tunatakiwa tumtukuze Mungu. Kumtukuza Mungu ni pamoja na kufanya mapenzi yake. Mkristo yeyote anayejielewa ni lazima ajue kuwa ni mtumwa wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na Bwana Yesu ametuongoza katika mambo mengi sana, kwa sababu yeye ndiye ametununua kwa damu ya thamani. Watumishi wafuatao tunaona, ukiangalia katika maandiko, ukiangalia waraka wa Paulo kwa Tito, anajitaja kama Paulo mtumwa, maana Paulo ndio aliandika. Paulo mtumwa, anadai kwamba yeye ni mtumwa. Haya, Yakobo 1:1 anasema Yakobo mtumwa. Kwenda kwa waraka wa Yuda, Yuda naye anasema Yuda mtumwa wa Yesu Kristo. Ukienda waraka wa pili wa Petro sura 1 mstari wa kwanza anasema Simoni Petro mtumwa. Haleluya. Ndugu zangu, mimi nikiangalia hawa watu hawa watumishi wa Mungu ambao tunaona katika maandiko, wapendwa, wao nao waliyapenda maisha, walipenda kuishi hapa duniani kama sisi tunavyopenda kuwepo duniani. Lakini kumbe ipo siku moja tutaondoka hapa duniani. Hakuna atakayedumu mahali hapa, kwa sababu hata watu waliokwenda vizuri katika mpango wa Mungu nao waliondoka. Lakini sisi tunashauriwa twende katika mpango wa Mungu huo huo, hatimaye tuondoke vizuri. Lakini kama hawa ambao ni role model kwetu au ni vielelezo walijiita watumwa, wapendwa, kama hukujiita mtumwa unakosea. Kwa somo hili kila mtu atajipa majibu, anakubali kuwa mtumwa wa Bwana Yesu au la. Majibu unalo mwenyewe. Wewe unakubali kuwa mtumwa wa Bwana Yesu au hapana? Unaamua. Tuangalie katika Injili ya Luka sura 8 mstari wa 21. Akajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hao walisikiao neno na kulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, wakati Yesu Kristo bado ndo anaanza huduma ile, baba yake na mama yake walimtafuta. Wakaenda huku na huko wanamtafuta, wakamkuta yuko, wamemzunguka watu wakubwa wengi ndani ya hekalu wanajifunza maneno ya Mungu. Mtu mmoja akampeleka, baba yako na mama yako wanakutafuta. Alipoambia wanakutafuta, basi aliwapa jibu hili. Akajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ni hawa walisikia neno na kulifanya. Wapendwa, kuna kusikia neno ni mambo mawili, kuna kusikia neno na kulifanya. Kwa hiyo wewe, ili uhakikishe unakuwa mtumwa wa kweli, ni kulisikiza neno na kulifanya. Agizo la mwisho ambalo Bwana Yesu alisema akikaribia kuondoka, na maneno alisema akikaribia kuondoka, alikuwa juu ya mlima ule wa Mizeituni. Tukiangalia katika Matendo ya Mitume sura 1 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Wapendwa, haya maneno Yesu anayasema akiwa anakaribia kuondoka. Sisirudii historia hiyo, lakini inajulikana kabisa kwamba wakati alipofufuka aliwatokea watu. Wanatheolojia wanasema aliwatokea mara 13. Sijaifuatilia hiyo. Aliwatokea watu katika milango iliyofungwa, wale wanafunzi wake alikuwa anawatokea. Ilipofika siku ile ya 40, aliondoka yeye na wanafunzi wake kuelekea mashariki ya mji wa Yerusalemu, akapanda mlima wa Mizeituni kwenye kilele kile cha juu kabisa, kwa sababu mlima wa Mizeituni una vilele vinne, viwili vifupi, viwili virefu. Katika vile viwili virefu kuna kimoja kirefu zaidi. Basi alienda pale juu akiwa yeye pamoja na wanafunzi wake 11, Yuda hayupo, lakini alikuwa pamoja na wale 70, wale wanafunzi wengine 70, kwa sababu 11 ni mitume. Wamefika pale, akaanza kuwaeleza mambo mengi. Mimi sikuwepo, lakini nafikiri walitulia, walikaa chini wakawa wanamsikiliza. Alitoa maelezo, akatoa maelezo, akatoa maelezo, lakini maelezo aliyosema mwisho, haleluya, maelezo aliyosema mwisho ni haya. Anasema Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Wapendwa, ndio maana injili imefika hapa kwetu bandari salama. Ina maana mwisho wa nchi maana ni dunia nzima, wapendwa. Na hilo ni jukumu letu kueneza habari hizo, kwa sababu maneno yote anayosema mwanadamu katika uzima wake hayawezi kuwa na thamani inayolingana na neno lile analosema dakika ya mwisho kabla ya kuondoka. Maneno anayosema kabla ya mwisho wakati wa kuondoka huwa ni maneno muhimu sana. Wako watu wa kawaida ambao wakiwepo duniani wanakaribia kuondoka, niangalilie wanangu, usikose kuwasomesha wanangu, niangalilie mwanangu yule hajamaliza shule, hebu muendeleze. Tena anasema muendeleze, wala hajui pesa atapata wapi yule mtu anayemwambia. Lakini hilo neno ambalo kwake ameliona ni la muhimu sana. Lakini Yesu Kristo anatupa agizo, hilo ndilo agizo kuu. Anasema tuanzie Yerusalemu baada ya kupokea nguvu. Ndugu zangu, kama hatuwezi kufanya kile ambacho Bwana anatuelekeza, maana tunakataa kuwa watumwa, tunakataa. Sasa utafundishaje usipojifunza? Wapendwa, shida inakuja hapo. Watu wanataka kufundisha, lakini watafundishaje wasipokuwa wanafunzi? Mtu mmoja akasema, ukikoma kujifunza umekoma kufundisha, na ukikoma kufundisha umekoma kujifunza, kwa sababu kila anayefundisha naye ni mwanafunzi, na kila mwanafunzi ili awe mwanafunzi mzuri lazima afundishe. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unapofundisha ndio kile kitu kina stick, kinakaa kwenye ubongo. Kwa hiyo ukikoma kujifunza umekoma kufundisha, na ukikoma kufundisha umekoma kujifunza. Watu wanakuwa wanaenda makanisani hawana Biblia. Nimekuwa nikifika sehemu nyingi wakati wa huduma nikiuliza ni watu wangapi wana Biblia, wainue mikono juu. Unakuta watu wamevaa vizuri wengi tu, lakini hawana Biblia. Lakini hata wenye Biblia hawana daftari, wanajua kusoma na kuandika na macho yao bado wanaona, wapendwa. Lakini kama watu wangejua kwamba kila unapofika mahali kulisikia neno la Mungu, hilo ni darasa, na sio darasa tu, hicho ni chuo. Kama amesema tukue tufikie kimo na cheo cha utimilifu wa Kristo katika kuyajua mengi, unatakiwa kila unapofika mahali neno la Mungu linafundishwa, wewe uwe mwanafunzi. Na unapokuwa mwanafunzi, maana yake neno hilo litajaa kwako, utalijua, halafu utawaambia na wengine. Sasa agizo kuu utalitekelezaje? Utatekeleza agizo kuu vipi? Huna unachojua. Tena sehemu nyingine katika Kumbukumbu ya Torati, Biblia inatuambia neno hili la Torati lisiondoke kinywani mwako. Musa anaambiwa uambie watoto wako na watoto wa watoto wako uketipo barazani pa nyumba yako. Sasa wewe hujui chochote katika maandiko, hujui chochote, wala hujaenda kumuuliza hata mchungaji wako, jamaa, ili hapa panasemaje? Ili Biblia husomi, wala ulichofundishwa Jumapili iliyopita hukijui. Ukifika nyumbani Biblia umepachika pale, Jumapili unakunguta vumbi. Wewe umekuwa mwanafunzi wa namna gani wewe? Lakini kweli kama wewe ni mtumwa wa Kristo, unatakiwa uwe mwanafunzi, na ukiwa mwanafunzi ili wafundishe wengine. Tena Yohana aliambiwa na Bwana wetu Yesu Kristo akiwa kisiwani pale Patmo. Wapendwa, katika kitabu cha Ufunuo Yohana tunaona hiki ni kitabu cha mwisho ambacho Bwana Yesu anatoa maelekezo, tena maelekezo kama ya mwisho katika mistari ya mwanzo kabisa. Ufunuo Yohana sura 1 mstari wa 3, Biblia inasema, inatuambia habari ya heri tatu: heri asomaye, heri wasikiao, heri washikao. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, kuna heri hizo tatu: heri wasomao, heri washikao na heri wapendwa. Heri asomaye ni mtu yoyote ambaye ana uwezo, ana macho, anaona, bado anaweza kusoma neno la Mungu, ndio anaambiwa heri asomaye. Lakini akisema heri wasikiao, wasikiao wana namna hizi mbili. Kuna mtu msikiaji lakini anajua kusoma na kuandika, lakini amefika mahali apate material, apate mambo makubwa zaidi, anasikia. Na wapo ambao hawajui kusoma lakini nao wanasikia, na hao wasiojua kusoma Roho Mtakatifu anawasaidia kucapture, kubeba material. Unaweza kukuta mtu asiyejua kusoma anaelewa zaidi kuliko hata mtu anajua kusoma. Lakini hapa mwisho anasema heri washikao. Wapendwa, au ukisema washikao maana ni wale wanaofundishwa alafu wanayashika. Uthibitisho wa kuyashika, wapendwa, ni kuyatenda yale waliojifunza. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Heri washikao ni wale wanaotenda yale waliojifunza. Ndugu zangu, kama ni kweli sisi tumekuwa ni watumwa, tunatakiwa, kama bado unaona, soma neno la Mungu. Kama bado una masikio ya kusikia, sikia neno la Mungu. Lakini kwa kuwa bado una uwezo na umejifunza na umeelewa, hebu tendea kazi. Na wapendwa, nisikudanganye, neno la Mungu nikiangalia katika Ezekieli limetajwa kama gombo. Neno la Mungu, wapendwa, unapojifunza ni kama unakula, unazijaza fikra zako. Lakini katika Ezekieli tunaona gombo lile linajazwa tumboni, lakini hatujazi tumboni maneno ya Mungu, tunajaza katika fahamu zetu. Lakini wapendwa, na kuthibitishia, likishajaa hilo, hutavumilia kukaa bila kuwaambia watu. Watu hawawaambii watu taarifa za habari za Yesu Kristo kwa sababu hawajajazwa. Hawajajaa hilo gombo, hawajajaa hilo neno la Mungu, hawapendi kujifunza. Ndio maana wanakuwa hawana msukumo.
Watafundisha dini. Ndugu zangu, hebu sikiliza habari hii. Siku ya mwisho mimi na wewe tutasimama mbele za Bwana pamoja na watu wafuatao. Hebu fikiria, atakuwepo Daniel, atakuwepo Meshach, atakuwepo Shadrach, atakuwepo Abednego. Tutakuwa naye kwenye mstari mmoja. Sasa mimi ninaposimama pale na wewe unaposimama pale, unamwona Danieli. Ni Danieli huyu ambaye alifunga makano ya simba kwa ajili ya kumheshimu Mungu. Akasema mimi siwezi kumwabudu mwingine, lakini Bwana akamtetea. Simba wenye njaa wakawa kazi yao ni kupiga miayo tu. Huyo ndio utakaokuwa naye, umesimama naye mstari mmoja. Just imagine, hebu fikiria tu. Ni kweli kwamba jambo hili, Meshach, Shadrach, Abednego, hawa ndio watu waliokataa kuabudu sanamu ya mfalme, wakakamatwa wote wakatupwa ndani ya tanuru la moto. Moto ukaongezwa nguvu yao, hata waliowashika kuwatupa ndani ya moto waliungua wakateketea. Huyo ndio wapendwa, hatujafanya vita hata kumwaga damu. Oh, haleluya. Wapendwa, sisi ni watumwa. Wapendwa, kutoa hesabu za jinsi ulivyoishi kama watumwa na Bwana wa Bwana. Najua tayari umeshapata jibu. Sio rahisi tukasimama na watu waliozima nguvu za moto, walifunga makano ya simba, walikula mtama badala ya chakula cha mfalme, walikaa katika dunia kama katika nchi isiyokuwa yao. Oh, hawa watu waliishi duniani kama katika nchi isiyokuwa yao. Waliishi kwa kuokopa dhambi, kwa kuepuka dhambi, walikuwa na matumaini ya nchi inayokuja. Wapendwa, hao walikuwa ni watumwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiangalia katika Waebrania sura 11, sura 11 mstari wa 13, ndugu zangu, hebu tuangalie Waebrania sura 11. Wapendwa, nikifika hapa nasikia mpaka moyoni ninatetemeka. Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 13. Tusikie Biblia inasemaje. Hawa wote wakafa katika imani, walikuwa hawajazipokea zile ahadi, bali waliziona tokea mbali na kushangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe, na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Haleluya! Pendo katika Bwana, watu kama hawa ambao walienda katika imani. Wapendwa, sisi tuende katika imani, na hatuwezi tuenda katika imani bila kuwa watumwa. Ndugu zangu, wako watu bora sana ambao waliona maisha yao si kitu, lakini Paulo siku moja akasema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Wakiwa na maana kuliko kuishi katika dhambi, bora kufa katika Kristo. Lakini tunaona watumishi wa Mungu zamani waliofanya kazi ya Mungu. Kwa mfano Petro. Petro amefanya kazi mpaka akasulubiwa kule Rumi, akakatwa kichwa. Na ndugu zangu sikiliza, kuna Bartholomeo naye alichunwa ngozi akiwa hai mpaka akafa. Tomaso alishindiliwa mkuki ndani ya mwili wake nchini kule India ya Mashariki. Matayo alipigwa kwa muda mrefu na baadaye akakatwa kichwa kule Rumi na mfalme Nero mwaka 67 baada ya Kristo. Yakobo wa Zebedayo alikatwa kichwa kule Yerusalemu, ndio huyo Yakobo mkubwa, mwaka 44 BK baada ya Kristo, katika Matendo ya Mitume sura 1 12, sura 12 mstari wa kwanza na wa pili. Barnaba wa mataifa alipigwa kwa mawe kule Tesalonike. Paulo aliteswa kwa muda mrefu na baada ya kukatwa kichwa kule baadaye kukatwa kichwa kule Rumi na mfalme Nero mwaka 67 BK. Marko alikufa kule Alexandria baada ya kukokotwa kikatili barabarani. Andrea alifungwa kwenye msalaba huku akiendelea kuwahubiria watu watesi wake mpaka akafa. Yakobo Alfayo alitupwa kutoka kwenye kinara na kisha kupigwa na rungu lenye misumari mpaka akafa mwaka 62 BK. Yuda wa Tadayo alipigwa kwa mkuki mpaka akafa. Yohana alitupwa kwenye pipa la mafuta yaliyochemshwa lakini hakufa. Akapelekwa kisiwani Patmo ili afe. Hakufa huko, alikufa baadaye huko Efeso mwaka 67 BK. Waibrania 12 sura 4, Biblia inasema kwamba hamjafanya vita hata kumwaga damu mkishindana na dhambi. Wapendwa, Mungu awabariki sana kwa maneno hayo. Amen.